Fupi ni kwamba kama inavyofahamika, taasisi za dini ikiwepo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tunafanya shughuli za kiroho, lakini pia tunafanya shughuli za kidini. Shughuli za kiroho peke yake ni shughuli za kidini, lakini shughuli za kimwili ni shughuli za kijamii. Kwa sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Katavi, chini ya kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, tumeonelea tuungane na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha mtoto wa Kitanzania anapata elimu. Tunaishukuru serikali kwa kuwa imekwishafanya juhudi kubwa ya miundombinu ya ujenzi wa madarasa katika kila eneo, na kila siku tunasikia kwamba serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kadhaa, na sisi kama viongozi wa dini katika ule mchango wetu wa kuiunga mkono serikali tunao wajibu wa kuhakikisha sawa watoto wetu wanaenda kusoma katika mazingira yaliyokuwa mazuri, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha wao kupata vitendea kazi zikiwemo sare za shule. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa sare za shule kwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa maana ya watoto wa kike watapata shati pamoja na sketi, na watoto wa kiume watapata kaptula pamoja na shati. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa ajili ya zoezi hilo, na ni kwa kuwa tu hivi karibuni watafungua shule, kwa hiyo tunahitaji watoto hawa ambao kimsingi ni wa kwetu wote, ni watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu, ambao wanatakikana sisi kama wazazi tujitoe kwa ajili ya kuwasaidia, kwa sababu leo yaweza kuwa mtoto anatamani kwenda shule, lakini mzazi amekosa uniform, amekosa sare za kumwezesha mtoto wake kwenda shule. Kwa tumeona leo tutumie fursa hii kutoa chetu kidogo, angalau watoto kama 29 ambao watakaopata uniform hizi ziwawezeshe kwenda kwenda shuleni kwa ajili ya kuripoti pale ambapo shule zitakapokuwa zimefunguliwa. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, na tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha na kumwezesha Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania kutuasa na kutuelekeza kwamba ni lazima tuiangalie jamii, na sasa umefika wakati wa kuiangalia na kuitupia jicho jamii pale ambapo kinapopatikana chochote miongoni mwa vitu ambavyo tunavyokuwa tumevipata. Kwa hiyo kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Katavi, tumeona hilo tulifanye leo insha Allahu Taala, tukiwa tunataraji malipo zaidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutoa wito kwa jamii kwamba jamii ione kwamba watoto wote ambao walioko katika nchi yetu ni watoto wetu sote, na sio watoto wa yule mzazi ambao amesababisha wale watoto kupatikana katika ulimwengu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanajamii wengine na taasisi zingine waangalie watoto hawa, na pia kama kuna mtu ana chochote, madaftari wanahitaji, wanahitaji kalamu, wanahitaji viatu, wanahitaji soksi na vitu vingine, basi waweze kuwafikia watoto hawa, kwa kuwa sisi kama Baraza Kuu mkoa wa Katavi tunayo orodha ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu, tunayo orodha ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu na idadi yao tunayo. Kwa hiyo wanaweza wakafika katika ofisi zetu na wakawasilisha chochote katika hivyo tulivyovitaja na vinginevyo kadri watakavyoweza kuwafikiwa.
Jina naitwa Hidaya Joseph John Msambala. Mimi ni mmoja wa walezi wa watoto yatima. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kujalia siku ya leo kufika hapa, na tunawashukuru wote waliotoa Hii swadaka ya mavazi na kila kitu kwa ujumla kitakachokuwa kinaendelea. Nawashukuru sana viongozi wa msikiti huu na wote waliochangia kutoa msaada huu. Hatuna jingine la kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa.